A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, mnapofikwa na matatizo msikate tamaa na kurudi nyuma, kwa sababu hata mshale basi unahitaji urudishe nyuma kwanza, upinde, kisha ndio uutoe, na utakapoutoa hapo ndio utakuwa na nguvu ya kwenda kusibu kile ambacho umekukusudia kisibiwe na ule mshale. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kupitia ulimi wa Nabii Yaqub alayhi salam, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi, enyi wanangu nendeni mkamtafute Yusuf na ndugu yake, wala taiasu min rauhillah, wala msikate tamaa na faraja ya Mwenyezi Mungu, innahu la yaiasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, kwani hakika hawakati tamaa na faraja ya Mwenyezi Mungu isipokuwa watu makafiri. Na anasema katika aya nyingine kuonyesha kwamba hata mtu anapofanya madhambi mengi asikate tamaa vile vile na tauba. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema enyi waja wangu ambao wamejidhulumu nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. La taqnatu min rahmatillah innahu yaghfiru dhunuba jamia, kwani hakika yeye Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, yeye ni mwenye kusamehe. Innahu huwal ghafurur rahim, yeye ni mwenye kusamehe na ni mwenye kurehemu. Kwa hiyo unapofikwa na matatizo, unapofanya madhambi, unapokosea, usikuwe na kukata tamaa na kurudi nyuma, bali ifanye hiyo ni hatua yako ya kusonga mbele zaidi na kurekebisha yale makosa ambayo umekosea. Hadha wa sallallahu wasallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.